أنسي وعمري، فعزمت للرحمن أمري، وعلى خطى طه مشيت. يا نفحة القرآن فوحي، عطرا على قلبي وروحي، يا بلسما يطوي جروحي، لولا الهداية ما ارتويت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia kukusanyika pamoja siku nyingine katika maisha yetu kwa ajili ya kukumbushana machache kulingamana na mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mambo mbalimbali yaliyofungamana na maisha yetu. Darsa yetu ya mwisho tulizungumzia masala ya salatul istikhara au duaul istikhara, dua ambayo mwanadamu huileta zamani anapomshauri Mwenyezi Mungu jambo lolote, na tukapiga mfano ikiwa ni mambo ya biashara, ikiwa ni mambo ya kusafiri, ikiwa ni mambo ya kuoa. Yote haya mwanadamu atakikaniwa amshauri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tuliona katika darsa hii vipi utamshauri Mwenyezi Mungu, rakaa mbili za kuswaliwa, dua unayoleta, na kabla ya kufanya istikhara ni mambo gani ambayo ni uzuri mwanadamu ajipambe nayo, na je katika istikhara kuna faida gani ndani yake. Tulijaribu kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tukatondoa tondoa katika masala haya. Leo ndugu zangu watukufu Waislamu, tutazungumzia masala ya safari, na tutazungumzia masala ya safari mpaka kabla ya Ramadhani kwa takriban siku mbili hivi. Tutaacha masala ya safari, tutaingia masala ya Ramadhani hasa. Baada ya Ramadhani tutaendelea katika pale ambapo itakuwa tumeachia, Mwenyezi Mungu akitupa umri na uzima na uhai. Ndugu zangu watukufu Waislamu, kuna mambo ambayo mwanadamu anapoazimia safari ni vizuri ayafanye, hasa ikiwa safari yake ni safari ndefu, ni safari ambayo anakokwenda itamchukua kipindi fulani, ni mwaka, ni miaka miwili, ni miaka mitatu. Huu ni umri. Kuna mambo mtu anapoazimia kusafiri ni vizuri kabla hajasafiri ayafanye mambo yale. Safari ndogo ndogo tutakuja kuona zile mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika safari ndogo ndogo. Mtume akipanda alikuwa akisema nini? Ikiwa kipando chake cha panda mlima alikuwa akisema nini? Ikiwa cha shuka mlima alikuwa akisema nini? Je, Mtume akiona kitu cha kumshtua ndani ya safari alikuwa akisema nini?
Lakini kuna mambo kama tulivyotangulia kusema ni muhimu mtu ajipambe nayo na ayafanye kabla ya kusafiri. Katika mambo ambayo ni muhimu mtu ayafanye, jambo la kwanza ni ausie kile ambacho yuwahitaji kukiusia. Ikiwa mtu yusafiri safari ndefu, ni vizuri na mwongozo wa Mtume ni ausie kile ambacho yuwataka kuhusia. Kwa mfano, ni mtu ambaye ana mali, ni mtu ambaye ana watoto, na alikuwa mwenyewe yuwataka akifa katika mali yake kufanyike 1, 2, 3, 4. Mtu kama huyu maadamu yuwasafiri safari ndefu, ni vizuri kabla ya kusafiri ausie katika yale ambayo ataka kuhusia. Kwa mfano, ausie mimi naenda, ikiwa Mwenyezi Mungu atanirejesha salama alhamdulillah, lakini ikiwa faradhi yangu ni huko huko ninakokwenda, basi nausia kitu fulani kifanyike hivi, hichi kifanyike hivi, hichi kifanyike hivi. Na masala ya kuhusia, watukufu ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameyataka mtu ayafanye hata kabla au hata kama mtu hasafiri. Tukubaliana ndugu zangu kwamba kifo ni ghafla. Kuna watu katika sisi kifo chetu pengine kitakuwa ni cha kuugua, yani hata tukifa watu hawatoshangaa. Pengine katika sisi kuna watu ambao kifo chetu ni cha ghafla. Tumeketi hapa darasani twazungumza, twatoleana mawaidha, twaelezana muongozo wa Mtume, hatujui pengine kufikia saa moja kuna mmoja wetu hapa itakuwa tutumiana message na kupigana masimu kwamba fulani ametuacha. Mpaka baadhi yetu tutakuwa tukiulizana, si tulikuwa pamoja alfajiri, si tuliketi pamoja darasani, si tumeswali pamoja, kwani alikuwa mgonjwa, si nilimsalimia nikamwona ni mzima? Ndio namna tunavyoishi ndugu zangu. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema haistahiki kwa Muislamu yoyote ambaye ana kitu chafaa kuandikiwa wasia, kitu hicho alale siku moja au usiku mbili, ila na ule wasia wake tayari ashauandika, amelala nao kwenye mto. Yani hata kama mauti yatampata ndani ya usingizi, tayari wasia wake ashauandika, watu wauone chini ya mto. Kwa hivyo ndugu zangu, jambo la kwanza ambalo ni muhimu mtu alifanye kabla hajasafiri safari ndefu ni afanye wasia, ausie kile ambacho yuwataka kuhusia, na katika kule kuhusia aweke mashahidi, kwa sababu binadamu ni sisi, binadamu ni sisi. Ni uzuri wakati ukihusia, mimi nikifa jambo fulani lifanyike hivi na hivi, ni uzuri ule wasia kuwe kuna watu wameyashuhudia yale yaliyoko pale ndani. Katika mambo ambayo ni muhimu mtu ayafanye baada ya kuhusia na kuweka mashahidi, ni muhimu afanye istihlal, atake kuhalalishiwa kilichoko kati yake yeye na binadamu wenzake, marafiki wenzake, wafanyabiashara wenzake. Kwa mfano, katika kusuhubiana mimi na wewe katika urafiki wetu, pengine nimezungumza jambo ambalo kwamba si zuri nikakuudhi, na mimi sikujua kama nakuudhi. Pengine katika kuzungumza wewe kuna neno baya ulizungumza, mimi likaniudhi, lakini kwa sababu tu marafiki mimi nilinyamazia hivyo hivyo, lakini kila nikilikumbuka lile neno la nikera moyo wangu kwamba uliniambia kitu fulani. Ikiwa ni wafanya biashara, kuna kuchukua mali, kuna kukopesha, kuna kukopeshwa. Ikiwa safari yako ni safari ndefu, fanya istihlal, mfuate rafiki yako, mwambie mimi nasafiri na hii safari kidogo nitachukua muda, ikiwa kuna jambo ambalo nimekukosea naomba unisamehe, na kama kuna jambo mimi nimekukosea wewe umenikosea mimi, basi mimi nimekusamehe. Ikiwa ni mfanyabiashara, amwende mfanyabiashara mwenzake au mtu ambaye kwamba washughulika pamoja katika biashara, Amwambie mimi nasafiri safari ndefu, pengine kuna kitu wanidai na mimi mpaka leo sijakuwa na uwezo wa kukulipa, basi nakuomba hichi kitu, ridhika nisafiri, nikija nitakulipa. Hii ndio kufanya nini? Kufanya al-istihlal. Katika mambo ambayo ni muhimu mtu ayafanye kabla ya kusafiri, an yastardhiya walidayhi, awaridhishe au awatake radhi wazazi wake ikiwa wako hai wote wawili au mmoja wao. Amwendee mzazi wake amuombe radhi, kwa sababu ni muamala. Baba, huenda nimekukosea bila mimi mwenyewe kutambua. Mama, huenda nimekufanyia makosa bila mimi mwenyewe kutambua. Naomba uwe radhi na mimi, mimi nasafiri safari ndefu. Ikiwa ni mtu ambaye yashughulika na ilmu, ni mtu ambaye amesoma, awatake radhi waalimu zake. Pengine kumetokea tofauti ambayo yeye hakuijua kati yake yeye na waalimu zake, aende akawatake radhi waalimu zake. Ikiwa ni mtu mwenye familia, ikiwa ni mtu ana mke ana watoto, amtake radhi mkewe, pengine kuna jambo nimekukosea. Ikiwa ni watoto, awatake radhi watoto wake, pengine mimi mwanadamu, ingawaje mbaba yenu, huenda kuna jambo ambalo kwamba nimelifanya haliko sawa. Hili ni jambo kadhalika, ndugu zangu, mtu kabla ya kusafiri ni muhimu alifanye. Katika mambo ambayo ni muhimu ayafanye ni atubie kwa Mwenyezi Mungu, arudi kwa Mwenyezi Mungu, alete istighfari kwa madhambi yote ambayo ameyafanya. Ikiwa kuna jambo la kukhalifu sheria amelifanya, vile vile amuombe radhi Mwenyezi Mungu. Jambo la mwisho, amuombe Mwenyezi Mungu amsaidie katika safari yake. Haya ni mambo ndugu zangu ni muhimu mtu ayafanye kabla ya kusafiri. Tumesema jambo la kwanza ausie, na katika kuhusia ashuhudishe. Jambo la pili tumesema afanye istihlal, ikiwa ni mfanyabiashara au pengine ni rafiki yake atake kuhalalishiwa yaliyoko kati yao. Jambo la tatu tumesema ni awaridhishe wazazi wake, awatake radhi na waalimu zake, ikiwa ni mtu yashughulika na mambo ya ilmu, au watoto wake au mkewe. Jambo la nne tumesema ni atubie kwa Mwenyezi Mungu, alete istighfari kwa wingi. Jambo la tano tumesema ni amuombe Mwenyezi Mungu mara kwa mara amsaidie katika ile safari yake, yale anayoyakusudia Mwenyezi Mungu ayatimize mambo kama yale. Katika mambo muhimu ambayo ni muhimu mtu ayajue wakati yuwasafiri ni ajue yuwasafiri kwa ajili ya nini, kisha ajiandalie kwa kile ambacho yuwakisafiria. Kwa sababu ndugu zangu, kila mmoja akisafiri yuenda mahali kuna jambo linalompeleka. Mtu huwezi akakwambia mimi nasafiri nenda Nairobi tu kukaa Nairobi. Kuna nini? Ima atakuwa yuenda Nairobi kutafuta kazi, au yuenda Nairobi ni mgonjwa na kutibiwa, au yuenda Nairobi pengine kuna jambo fulani, kwamba mtu ameondoka yuenda mahali, au pengine ni kwao. Umeketi Mombasa muda wa kazi ulioketi, sasa warudi Nairobi ni kwenu, mwenyewe umeamua ukaishi kwenu. Wanazuoni wasema katika muongozo wa Bwana Mtume Muhammad, kama wasafiri ni muhimu ujue ni lipi linalokusafirisha, kisha ujiandalie kulingana na lile ambalo kwamba la kusafirisha. Kwa mfano, ikiwa safari yako uenda kupigana jihadi, na Mwenyezi Mungu ailete jihadi na sote tufe hali ya kuwa ni shuhada, lakini jihadi ile inayotambulika kisheria, si hizi jihadi za kwamba watu waende Somalia, watu kwenda kutumiana, vijana kupelekwa na kwenda kufanywa madhara huku na huku. Jihadi ambazo kwamba ukiangalia ni mambo ya kikabila zaidi. Mwenyezi Mungu ataileta ile jihadi ya kihakika ambayo sote biidhnihi taala tutashiriki, na katika kushiriki sote tutakufa hali ya kuwa ni shuhada, twende tukaipate radhi ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa mtu yuenda kupiga yuwasafiri kwa sababu ya jihadi, katika mambo ambayo kwamba yatakikaniwa ayajue ni ajue mambo ya kupigana vita, ndio kujiandalia huko. Ajue katika mambo ya vita kuna ghanima, kuna ngawira. Je, mtu akipigana akipata ghanima, zile ghanima hufanyiwa nini?
Ajue mtu kama yule katika vita kuna kushindwa. Je, watu wakishindwa kutatokea nini? Ajue katika vita hafai kukimbia. Je, akikimbia madhambi yake nini? Yani mtu kabla hajakwenda katika jihadi, ikiwa safari yake ni ya jihadi, ajiandalie kuyajua mambo haya na mfano wa mambo kama haya. Kila yanayofungamana na jihadi mtu ayajue. Ikiwa mtu safari yake ni ya hija au umra, ikiwa ndugu zangu, pengine mtu yusafiri, nimesema kila safari ina malengo. Pengine mtu yusafiri yuenda hija au yuenda umra. Safari ya hija kwa wakati wa leo, kulingana na walivyopanga wenyewe watu wa mamlaka, watu wa Saudia, visa yako itachukua kama siku 21, 22 kuanzia kuingia mpaka kutoka. Hizi takriban ni siku kadhaa, takriban ni wiki 3, ni safari ndefu. Ikiwa safari yako ni ya hija na umra, jifundishe. Wewe ushajua kuwa mimi mfungo tatu naenda hija, jifundishe manasikul haji, jifundishe ibada za hija, jifundishe masala ya umra, na ikiwezekana nunua kitabu. Kuna vitabu vya Kiswahili, si lazima cha Kiarabu. Nunua kitabu usome ule mpangilio. Je, nikisha kushuka Maka, wakati twaingia Maka nikiona Al-Kaaba nitasema nini? Wakati nikiingia Maka nimeambiwa kuna tawaful qudumi, tawaful qudumi yafanywa vipi? Je, wakati natufu Al-Kaaba ile Al-Hajarul Aswad iko ile kushotoni kwangu au ile kuliani kwangu? Je, makamu Ibrahim ambao nimeambiwa ni swali rakaa mbili, ikiwa kuna msongamano nifanye vipi? Jifundishe mambo kama haya ikiwa safari yako ni ya hija au ni safari ya umra. Leo ndugu zangu, katika mambo yanayosikitisha na ni mambo sisi tumeyashuhudia, mtu yuenda hija hata hajui yuenda kufanya nini. Nakumbuka mwaka 2006 wakati twaenda, tumepanda kwenye ndege, kuna mzee nimeketi naye, sitakusema yuishi wapi, lakini uko hapo maeneo ya Kisauni, nimeketi naye. Sasa katika kuzungumza, nikimsikiliza lugha zake, yani alichokijua yeye, ametoa dola, amepewa visa, yuenda Maka kwa hiji. Anachokijua yeye, kwa kuwa katika ndege watu wote wamevaa ihramu na yeye amevaa ihramu, nini baada ya hapo hajui kitu, hajui kitu. Sasa ndani ya ndege ndio mtu namueleza yatakikaniwa hivi. Nilipofika nikimwambia kwamba hivi ulivyovaa yatakikaniwa usivae nguo ya mzunguko. Usafi, nguo ya mzunguko kama nini? Kaambia kama kanzu, kama shati, kama fulana, mpaka chupi pia hufai kuvaa. Akaniambia astaghfirullah, mimi nimevaa. Mimi nimeona ustadhi kuvaa hizi haramu, halafu ndani sina chochote kabisa, makosa. Kaambia basi hii ni ndege, ziko sehemu za chooni, nenda ukaibadilishe hivi sasa ukaitoe. Hiyo ni kabla hatujapita kwenye miqat. Na lao tungelipita katika miqat na bado amevaa, ingelikuwa lazima achinje. Sasa ndugu zangu, yote haya lau mtu wewe ushajua waenda hija, lau utakwenda na alhamdulillah, siku hizi ndugu zangu, wallahi kila kitu ni rahisi. Mimi katika watu ambao nishawahi kuitwa si mara moja si mara mbili musimu wa hija kwenda kuwafundisha watu kwamba mkifika mwafanya hivi mwafanya hivi, semina zafanyika mijini tele. Ni wewe ujue tu, maadamu mimi naenda hija, imma msafara wangu je una semina? Ikiwa msafara wangu hauna semina, ni msafara gani ambao kwamba una semina, utafanyika lini? Waenda katika semina yao bure, kutaletwa maustadhi, kutaletwa mashekhe ambao washafanya yale mambo, watakueleza hivi hivi hivi, na wale wenye msafara wenyewe watakueleza hii kila kitu. Utaingia Maka hata kama ni mgeni na yale mambo, lakini ulionalo wajua hili nilikuwa nimeambiwa, hili nilikuwa nimeelezwa. Kwa hivyo ndugu zangu, ikiwa mtu safari yake ni safari ya haji au umra, ni muhimu ajifundishe manasikal haji, ajifundishe manasikul umra, na akinunua kitabu kitakachomsaidia kumuelekeza katika ibada yake ni bora zaidi na ni vizuri zaidi. Ikiwa mtu yuwasafiri kwa ajili ya biashara, Vile vile ni muhimu ajifundishe, ajue masala ya bei, ni bei gani ambayo kwamba yafaa, ni bei gani ambayo kwamba haifai, ambayo ni haramu, ambayo si haramu, ambayo ni makruhu, ambayo si makruhu, na mfano wa mambo kama hayo. Ikiwa mtu yuwatoka kwa ajili ya uzla. Uzla mfano wake ni kama hawa ndugu zetu ambao tuko nao hapa msikitini, hawa wanaotoka siku 3 siku 40 tablighi. Ikiwa mtu safari yake ni kwa ajili ya uzla, yuaenda sehemu ndani ndani kuwatolea watu mawaidha, kuwaongoza watu, mwenyewe ameamua mimi huu mwezi mmoja au hii miezi miwili au hizi siku 40 nimeamua natoka, na ni jambo bora, ni jambo tukufu, ni jambo ambalo kwamba ukilifanya ile miguu iliyotembea katika mambo kama hayo haingii motoni insha Allah. Ni muhimu mtu kama yule vile vile ajifundishe mambo ambayo kwamba yamhitajia yeye katika dini yake ayajue. Ikiwa ni mtu yuwatoka kwa sababu ya kuwinda, mtu yuwatoka yuenda kuwinda wanyama, vile vile ni muhimu ajue masala ya kuwinda. Ikiwa mathalan yuwatumia mbwa, ni ajue hukumu za yule mbwa, ni wakati gani mbwa akishika yeye afaa kuchinja, ni wakati gani hata kama kimekufa kile kitu aweza akakichinja hivyo hivyo. Ni muhimu mtu ayajue. Kile chembe unachokiachilia, ushamuona paa swara yule ukamwachilia chembe, ni wakati gani chembe kile kikimpata yule swara, ikiwa hajakufa lazima umchinje, ikiwa amekufa yule swara waweza ukamchinja hata kama amekufa. Uyasome haya mambo kwa sababu wasafiri safari ya kuwinda, ujue ahkami za mambo kama haya. Ikiwa ni mtu yuwasafiri kwa sababu ya kutunga, kuna hawa watu ambao ni watunga wanyama, vile vile mtu ajue ahkami za wanyama, vile vile ajifundishe kuwa mpole kwa wale wanyama. Yote haya ndugu zangu watukufu Waislamu ni katika mambo ambayo ulama wametuambia mtu atakikaniwa ayafanye kabla hajasafiri, na yote haya yategemea na safari yako namna ilivyo, ni kipi kinachokufanya usafiri. Ni muhimu uyafanye haya mambo. Wakati mwingine mtu ametumwa apeleke kitu mahali, apeleke kitu nchi fulani, awapelekee kitu wakubwa wa nchi fulani, vile vile ni muhimu ajue adabu za mtu kutumwa. Je, atakikaniwa akifika kule wale viongozi wa kule azungumze nao nini, ikiwa ni majadiliano, wakimwandalia chakula. Kwa sababu ndugu zangu, huwezi ukanambia ukiitwa katika ofisi ya gavana au ofisi ya raisi au ofisi ya hawa mawaziri, huwezi ukanambia yanayofanyika kule ni yale yanayofanyika huko mitaani kwetu, kuna tofauti. Basi kama umetumwa uende kwa wakubwa, ni dharura ujifundishe yale mambo ambayo kwamba kule kwa wakubwa hufanyika na wewe uyajue, na mpaka yale mazungumzo ujifundishe kwamba lau unaulizwa kitu fulani, jawabu lake kwa ufupi ni jawabu fulani. Haya yote ndugu zangu ni mtu ni muhimu ayajue. Ala kulli hali ndugu zangu, ni muhimu mtu ajue kinachomsafirisha na ajifundishe mambo yanayofungamana na ile safari yake. Huu ndio mwongozo ambao ametuachia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kisha ndugu zangu, mtu kabla ya kusafiri, katika mwongozo wa Mtume ni sunna uswali rakaa mbili, ikiwa ni msikitini, ikiwa ni nyumbani kwako. Nishaweka tayari begi langu, nishapakia vitu vyangu, kila kitu kiko sawa. Ni sunna, haujatoka na begi lako, kwanza utawadhi, uswali rakaa mbili. Hizi rakaa mbili, rakaa ya kwanza utasoma suratul Fatiha na qul ya ayyuhal kafirun. Rakaa ya pili utasoma suratul Fatiha na qul huwallahu ahad. Wengine wasema rakaa ya kwanza utasoma suratul Fatiha na qul a'udhu birabbil falaq. Rakaa ya pili utasoma suratul Fatiha na qul a'udhu birabbin nas. Yoyote katika hizi ni sawa. Ukishakupiga salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, usiondoke pale ulipoketi.
Kwanza soma Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Uisome Ayatul Kursi mpaka mwisho, kwa sababu imepokewa katika athar kwamba atakayesoma Ayatul Kursi kabla hajatoka na yuwasafiri, pale pale nyumbani kwake akaisoma, imekuja athari kuwa lam yusibuhu shay'un yakrahuhu hatta yarjia, hatopatikaniwa na jambo lenye kumtia, lenye kumchukiza mpaka arejee nyumbani kwake. Na wanazuoni wengine wamesema mapendekeza, baada ya kusoma Ayatul Kursi usome na Liilafi Quraish. Vile vile wamesema mtu akisoma Liilafi Quraish, Mwenyezi Mungu humpa amani katika ile safari yake. Kwa mfano, unakokwenda ni sehemu watu huvamiwa, unakokwenda ni sehemu ya hatari, basi ukisoma Ayatul Kursi na Liilafi Quraish pale pale nyumbani kabla hujaondoka, Mwenyezi Mungu hukupa amani katika ile safari yako, ukaenda na ukarudi hali ya kwamba hakuna chochote kibaya kilichokudhuru. Baada ya kumaliza, ndugu zangu, kusoma, baada ya kumaliza rakaa mbili, baada ya kumaliza kusoma Ayatul Kursi na Liilafi Quraish, ni bora mtu ainue mikono. Haya ndugu zangu nayazungumza, mtu yuko nyumbani kwake hajatoka, mtu ainue mikono amuombe Mwenyezi Mungu, aseme Allahumma bika asta'inu wa alayka atawakkalu, Allahumma dhallil li su'ubata amri wasahhil alayya mashaqqata safari. Ewe Mola, dhallil li, nidhalilishie mimi su'ubata amri, uzito wa hili jambo langu, wasahhil alayya, nifanyie wepesi, mashaqqata safari, uzito wa safari yangu, warzuqni min alkhairi, niruzuku mimi katika khairi, akthara mimma atlubu, katika khairi ambazo kama nazifuata nipe zaidi na zaidi, wasrif anni kulla sharrin, niondolee shari zote. Rabbi shrah sadri, e Mola kikundue kifua changu, wanawwir qalbi, utie nuru moyo wangu, wayassir li amri, mambo yangu yafanye yawe mepesi. Allahumma inni astahfidhuka wa astaudiuka nafsi, e Mola wangu, hii nafsi yangu nimeiweka amana kwako wewe, wa dini yangu nimeiweka amana kwako, wa ahli, familia yangu ambayo naiacha nimeiweka amana kwangu, wa akaribi, jamaa zangu wote ninaweka amana kwako, wa kullama an'amta alayya wa alayhim bihi min akhiratin wa dunya, na kila jambo ambalo kwamba umewaneemesha wao, umenineemesha mimi, zote hizo nimekuachia amana wewe. Fahfadhna ajma'ina min kulli su'in ya karim. Omba dua hii. Ndugu zangu, yote haya ni katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hadithi iliyopokewa na Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu ni kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati wowote anapotaka kusafiri, pale pale nyumbani kwake alikuwa Mtume akisema Allahumma ilayka tawajjahtu wa bika atasamtu Allahumma kfini ma ahammani wa ma la ahtamu bihi Allahumma zawwidni taqwa waghfir li dhanbi wawajjihni lilkhairi aina ma tawajjahtu. Dua za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam zamani anapotaka kusafiri. Katika mambo ambayo ndugu zangu ni muhimu mtu anapotaka kusafiri ni kuwaaga watu wake, ni kuwaaga marafiki zake, ni kuwaaga watu ambao kwamba alikuwa anaukuruba na wao. Atawaaga vipi? Sisi Waswahili tumezoea kuagana, tuambiana vipi? Kwa heri shekhe, mimi nasafiri. Sisi tuvaagana hivi, mimi nasafiri shekhe bana, kwa heri, napata safari nenda mahali fulani. Lakini angalia muongozo wa Mtume Muhammad unapomuaga mtu wakati wa safiri, ni muongozo ambao ndani yake wamuombea dua yeye, wajiombea wewe dua kabisa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ametufundisha wakati ukimwaga mtu mwambie hivi kwa Kiswahili, na kuweka amana kwa Mwenyezi Mungu akuhifadhi, na kuweka amana kwa Mwenyezi Mungu akuhifadhi. Mtume katika hadithi iliyopokewa na Sayyiduna Abu Huraira, Mtume asema man arada an yusafira, Yoyote anayetaka kusafiri wakati akiaga mtu, faliyaqul, aseme, liman yukhallifu, kwa yule anayemwacha nyuma, amwambie astaudiukumullaha alladhi la tadhi'u wadai'uhu, amwambie mtu na kuacha amana kwa Mwenyezi Mungu ambaye ukimwekea amana haipotei. Ndio mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Abdullahi ibn Umar siku moja yusafiri, akawa na kijana rafiki yake aitwa Qaz'a au Qaz'a. Abdullah ibn Umar akamwambia njoo. Alipokuja akamwambia uwaddi'uka kama wadda'ani Rasulullah, na kuaga kama namna mtume alivyoniaga mimi wakati fulani kwa mtume yusafiri. Alimwaga vipi? Akamwambia astaudi'u Allah dinaka wa amanataka wa khawatima a'malika, na iweka amana kwa Mwenyezi Mungu dini yako, na weka amana kwa Mwenyezi Mungu amana yako, na weka amana kwa Mwenyezi Mungu mwisho wa mambo yako. Hivi ndugu zangu ndivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyokuwa akiwaaga masahaba, bali Mtume Muhammad alayhi salam akimwaga mtu wakati wa safari. Katika hadithi iliyopokewa na Abdullah ibn Umar asema, kana an-nabiyyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam idha wadda'a rajulan, Mtume ikiwa yomwaga mtu kwa ajili ya safari, akhadha biyadihi, Mtume akimshika mkono yule anayemwaga. Kisha Mtume Ibn Umar asema fala yadauha, Mtume hata uondosha mkono hata yakuna rajulu huwa alladhi yadau yada an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, mpaka yule mtu aondoshe yeye mkono kwa bwana Mtume Muhammad. Yani Mtume hamuaji tu mtu akamwambia na kuweka amana kwa Mwenyezi Mungu. Mtume alikuwa akimshika mkono, kisha Mtume alayhi salam humshikilia na huku yuamuaga, na Mtume mkono wake haondoshi mpaka yule bwana yeye mwenyewe ndio aondoshe mkono wake katika mkono wa bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wakati Mtume akimshika mkono humwambia nini? Akimwambia astaudi'u Allah dinaka wa amanataka wa akhira amalika, kama namna tulivyotangulia kuzungumza. Kwa ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametufundisha namna gani ya kuaga wakati unaposafiri. Ni muhimu mtu kabla ya kusafiri, tumalizie ndugu zangu, ni muhimu kabla ya mtu kusafiri atake wasia kwa watu wa kheri. Na mimi haya ninayozungumza ndugu zangu, nimesema nikiwa ni safari ndefu, ni safari utaketi siku kadhaa, utake wasia kwa watu wa kheri. Kwa mfano, mfuate mtu mzima unayemwamini, mwambie mimi nasafiri, naenda mahali fulani, nina shughuli fulani, nipe wasia, niusie. Sasa yule akwambie mimi nakuhusia muogope Mwenyezi Mungu, nakuhusia ukifika kule ishi na watu vizuri. Waweza mahali ukaenda ukawa ni mgeni, lakini kwa sababu ya tabia yako ukawa mwenyeji. Mtu atakupa wasia mfano kama huu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Imam Tirmidhi, iliyopokewa kupita kwa Sayyidina Abu Huraira, amekuja bwana kwa mwana Mtume akamwambia Mtume, ya Rasulullah, inni uridu an usafira fa ausini, mimi nataka kusafiri, niusie ya Rasulullah. Mtume akawa amuhusia, amwambia alaika bitaqwallahi, jilazimishe kumwogopa Mwenyezi Mungu, watakbiri ala kulli sharafin, kila kipando chako kikiwa cha panda mlima sema Allahu akbar, Allahu akbar. Kila kikipanda mlima sema Allahu akbar. Yule bwana akamwambia Mtume shukrani. Wakati ameondoka yuaenda, Mtume akainua mikono akamwombea dua, akasema Allahumma tuilahu albu'da, ewe Mola ule umbali wa safari yake ukunje uwe mwepesi, wahawin alayhi safara, safari yake ifanye iwe nyepesi. Mwisho ndugu zangu, atakayekwambia nasafiri, yoyote akikwambia nasafiri, hata kama wewe wajiona ni bora kuliko yeye, akikwambia nasafiri naenda katika sehemu tukufu, kwa mfano yuenda hija, kule hija zile sehemu ni tukufu tukufu, atakwenda atamzuru Mtume, ni uzuri wewe umwambie ukifika nikumbuke na dua, na mimi niombe dua huko nakokwenda.
Hata kama wewe unayemwambia mwenzako wajiona kuwa ni bora kuliko yeye, mwambie na mimi nikumbuke na dua huko nakokwenda. Kuna mbora kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hakuna mbora kuliko yeye. Sayyidina Umar ibn al-Khattab amekuja kumwambia Mtume, ya Rasul, mimi naenda umra, nimetiania nikafanya umra. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia Sayyidina Umar, akamwambia la tansana ya akhi min duaika, ndugu yangu Umar, ukifika huko usitusahau na dua na sisi. Mtume amwambia Sayyidina Umar, ukifika huko kwenye umra na sisi usitusahau na nini? Na dua. Kwa hivyo imeonyesha ya kuwa mtu akikuaga yuwasafiri, na haswa sehemu anazokwenda kama ni sehemu takatifu, mwambie akuombee dua katika sehemu kama zile, asikusahau. Ndugu zangu watukufu Waislamu, haya ni machache katika yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuafikia kwa siku ya leo kuyazungumza katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Insha Allah Mwenyezi Mungu akipenda tutaendelea darasa yetu kesho, na bado itakuwa tuzungumzia masala ya kusafiri. Haya yote tuliyozungumza ndugu zangu, mkiangalia hatujazungumza sasa waingia kwenye kipando chako. Kwa lugha ya leo waingia kwenye gari, yatakikaniwa useme nini, umuombe vipi Mwenyezi Mungu, na mwongozo wa Mtume uko namna gani katika mambo haya. Hayo insha Allah ndio tutakuja kuyazungumza kesho, Mwenyezi Mungu akituwezesha, akituafikia. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.